Karibuni katika darasa letu la Injili, darasa huru. Ni darasa linalojulikana kama darasa huru la Injili, ambalo lengo lake au malengo yake makuu yako manne. Lengo la kwanza tunalipata katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 13, ambapo tunatamani kumfahamu sana mwana wa Mungu. Tunatafakari neno la Mungu pamoja ili kuongeza viwango vya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Inawezekana unamfahamu, lakini kumfahamu sana ni upeo ambao tunautamani kuufikia. Lengo la pili, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18, tunatamani kujifunza sana neno la Mungu kwa pamoja ili kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Hili ni lengo letu la pili. Lengo la tatu, tunajifunza neno la Mungu kwa uhuru ili yaani mpaka Kristo aumbike ndani yetu. Wagalatia 4:19. Na mwisho, si kwa umuhimu, lakini ni lengo letu pia, lengo la darasa hili, Matendo ya Mitume 17:10 hadi mstari ule wa 11. Na hapa tunatamani kuibua kiu ya kulipokea neno la Mungu kwa uelekevu wa moyo na kuyachunguza maandiko kila siku ili tuweze kuona kwamba kilichohubiriwa au kilichosemwa ndivyo kilivyo. Kwa hiyo ni nia ya darasa hili kufungua ufahamu na kuongeza ufahamu, maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hili darasa tunatamani liwe ni miongoni mwa madarasa yanayoongeza ufahamu wa Wakristo ili kukua na kuongezeka. Masomo yaliyopita tulijifunza namna ambavyo tunaweza kuongezeka, tunaweza kukua, na leo tunaendelea. Leo tunatamani kuanza madarasa ya siku tatu kuanzia leo na siku mbili zijazo. Tutakuwa na siku tatu mfululizo ambazo tutajifunza Biblia. Kama tuna kiu ya kumfahamu sana mwana wa Mungu, hatuwezi kumfahamu sana mwana wa Mungu kama tusipoifahamu Biblia. Ni lengo letu katika darasa siku hizi tatu kujifunza Biblia, kuifahamu Biblia kwa ujumla wake ili itusaidie kumfahamu Yesu. Unakumbuka Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima neno ambalo ndio chanzo cha imani ya kumwamini Yesu, kumwamini Mungu, kumtegemea, chanzo ni kusikia neno la Mungu. Kwa tunatamani kujifunza mazingira ya neno la Mungu ili kuweza kumfahamu. Biblia itusaidie kumfahamu sana mwana wa Mungu na kukaribisha. Na mwisho wa somo hili, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu atakubariki. Kichwa kinasema huwezi kumjua sana mwana wa Mungu kama huijui Biblia kwa ujumla na tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna Wakristo ambao hawapendi kuelezwa tofauti iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Huwezi ukamtumikia Kristo vizuri na kuhubiri Injili ya kweli kama hujui tofauti iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Maandiko yenyewe yatatuongoza na kupambanua kuijua Biblia na kujua tofauti iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Leo kama siku ya kwanza kati ya siku tatu, na nataka tuanze na kipengele kimoja, kwamba kipengele kinachosema au kichwa kinachosema Biblia ni ya ajabu au maajabu ya Biblia. Nitataja maajabu machache ambayo yatakuonesha kwamba Biblia sio kitabu cha kawaida. Ni kitabu kilichobeba mpango wa Mungu wa kumuokoa mwanadamu yoyote. Na hakuna kitabu duniani na hakitatokea kitabu duniani ambacho kinaeleza mpango wa Mungu kumuokoa mwanadamu kutoka dhambini na kumfanya kiumbe kipya katika dunia hii. Ni Biblia peke yake. Mtu asikudanganye kwamba na hiki nacho kipo. Ni kipo kwa levo zao, lakini kwa levo ya Mungu tunaeleza levo ya Mungu, na mwenyewe utashangaa jinsi Biblia ilivyo ya ajabu, kwa sababu Biblia ni sauti ya Mungu. Biblia ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, kumwokoa, kumtoa katika utumwa wa dhambi, utumwa wa umaskini na utumwa wa vifungo na laana. Biblia ni mkataba kati ya Mungu na mwanadamu. Tumesainishana katika andiko, katika MU inayojulikana Biblia, kwamba katika agano hili, katika patano hili kuna vitu Mungu anafanya katika mapatano hayo, na sisi kuna vitu tunatakiwa kufanya. Kinachoeleza hicho, huo mpango na kusimama katikati yetu kama hati ya kisheria kati yetu na Mungu kupitia Yesu Kristo ni Biblia peke yake. Na Biblia ni kitabu pekee ambacho kinazungumza juu ya mtu mmoja, Yesu. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia main character ni Yesu. Na nini ya darasa hili leo utaona vitu vya ajabu sana, jinsi Yesu alivyotajwa tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Na nimesema kichwa cha leo tunachoanza nacho, kipengele cha leo ni maajabu ya Biblia. Neno Biblia linatokana na neno la Kigiriki Biblos. Neno la Kigiriki Biblos linalomaanisha kitabu au vitabu. Asili ya neno hili Biblos linamaanisha au linahusiana na mji wa kale sana ambao unaitwa Byblos, mji wa Foinike ambao uko Lebanon ya sasa, uliokuwa maarufu sana kwa kutengeneza karatasi kutokana na mmea unaoitwa papyrus. Na kutokana na biashara hiyo, jina la mji likawa kielelezo cha maandiko yaliyoandikwa katika karatasi hizo. Hivyo Biblia inamaanisha maandishi au vitabu vya thamani. Biblia ni kama tunavyoifahamu sasa, ni mkusanyiko wa vitabu 66. Vitabu 39 ni vya Agano la Kale na vitabu 27 ni vya Agano Jipya, vilivyoandikwa na watu mbalimbali kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na kwa kipindi cha zaidi ya miaka karne 15 Biblia inaandikwa. Lakini pamoja na kwamba imeandikwa, na hilo ndio ajabu la kwanza, pamoja na kwamba Biblia imeandikwa na watu wengi sana, zaidi ya watu 40 na zaidi ya miaka 1500 Biblia inaandikwa, lakini ukiisoma, ajabu la kwanza ni kama unaweza ukafikiri ni mtu mmoja aliyeiandika. Na kutoka kitabu kimoja hadi kitabu kingine kulikuwa na mamia ya miaka kati ya kitabu kimoja hadi kitabu kingine. Lakini pamoja na kuwa na miaka hiyo na kuandikwa na watu wengi na kwa miaka mingi, lakini wazo lake ni moja, ukombozi wa mwanadamu. Unaweza ukafikiri ni mtu mmoja aliyeandika, lakini sio mtu mmoja aliyeandika, ni watu wengi.
Hilo ni ajabu mojawapo. Lakini ajabu lingine, Biblia imeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba Biblia imeandikwa na watu wengi, lakini hao watu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Tunasoma neno la Mungu kutoka Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio injinia wa Biblia. Roho Mtakatifu ndio meneja wa kanisa. Roho Mtakatifu ndio injinia wa kanisa, wa mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Roho Mtakatifu anasimamia maandiko. Kwa hiyo Biblia pamoja na kwamba imeandikwa na wanadamu, lakini kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko kazini hadi sasa. Kwa wale wanaosoma neno la Mungu, kwa wale wanaosikiza neno la Mungu, ukimruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi, utaona ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, la ajabu la tatu ni kwamba Biblia ni kitabu chenye historia inayovutia mno. Ukiamua kuifuatilia historia ya Biblia, utakuta vitu vya kukushangaza sana kuhusu Biblia kubeba historia inayovutia. Biblia yetu ni neno la Mungu. Ina historia kubwa sana kuliko kitabu chochote duniani. Ni kitabu kikubwa, ni kitabu bora sana, ni kitabu chenye umuhimu kuliko madini yote pamoja. Ni kitabu kitamu kuliko sega la asali na historia inayovutia mno. Siku moja tutakuja kujifunza jinsi kitabu kilivyounganishwa, kilivyopatikana. Ni historia ya kuvutia. Lakini kwa sababu ninaenda mbali, elewa tu kwamba Biblia upatikanaji wake, historia yake ni kubwa. Kuna watu maadui ambao walitamani kufuta haya maandiko, lakini kwa sababu anayeongoza na kusimamia neno la Mungu ni Roho Mtakatifu, hawakufanikiwa kuyafuta haya maandiko. Kuna wengine waliyanunua wakayatumbukiza baharini Biblia ili tukose Biblia, lakini hadi leo zipo. Kuna wengine walizinunua wakachoma moto wakifikiri watazisababisha kiu na uhaba wa neno la Mungu. Zipo, kwa sababu Biblia ni Mungu mwenyewe, ni sauti ya Mungu mwenyewe, ni mpango wa Mungu, ni mkataba wa Mungu anaosimamia kuhakikisha kwamba mwanadamu anaokolewa. Kwa hiyo jambo la nne, Biblia ina sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwenye maandiko. Na hili ni jambo muhimu sana. Natamani sana mtu wa Mungu ufahamu hili. Roho Mtakatifu akufunulie ili uweze kunielewa. Biblia ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwenye maandishi. Biblia licha tu ya kusoma yale maandiko yaliyopo kwenye Biblia, lakini ndani ya maandiko kuna sauti. Ukisoma neno la Mungu au ukisikiliza neno la Mungu, hata sasa hivi ninavyohubiri neno la Mungu, kila mtu kuna sauti inayomsemesha. Hata kama msemaji ni mimi mmoja, lakini kuna sauti ya Roho Mtakatifu inayomsemesha kila mtu kunielewa kwa levo yake. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu, ndani ya maandishi ya neno la Mungu, kuna jambo la ajabu ambalo linabeba sauti. Unaposoma neno la Mungu, hata kama unasoma bila sauti au kwa sauti, ndani unaposoma katika ule mtiririko, kuna sauti unayosikia ndani. Licha ya ile sauti ya maneno yale ambayo unayasoma, kwa wale ambao ni wasomaji wa neno wanaweza wakanielewa. Hii ni sauti ya Mungu ambayo iko kwenye maandishi yaliyo kwenye Biblia tu, huwezi ukaipata katika maandishi mengine. Na tunasoma hii katika Waefeso, katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Biblia ina maandiko mengi. Ndani yake kuna maneno yenye pumzi ya Mungu, kuna mengine hayana. Yanayotakiwa yatumike ni yale yenye pumzi ya Mungu. Walimu wa Biblia wanaweza wakaelewa, au Wakristo kwa ujumla wanaweza wakaelewa kwamba kuna maandiko yenye pumzi, lakini kuna maandiko ambayo hayana pumzi. Yanayotakiwa kutumika kwa kufundisha ni yale yenye pumzi, ndiyo yanayofaa kwa kuwaonya watu makosa yao, ndiyo yanayofaa kuwaongoza watu, ndiyo yanayofaa kuwaadibisha watu katika haki. Lakini ukitumia andiko tu lolote kwa sababu liko kwenye Biblia, nayo hiyo ni changamoto. Hivyo basi, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyohifadhi sauti ya Mungu. Na kwa sababu Biblia inatupa mwongozo mzuri wa namna ya kumlingana Mungu, kwanza kwa kumpokea Yesu Kristo kupitia hilo, na ndiyo maana wengine husema kwamba Biblia ni hai tena ina nguvu sana kama katiba ya mbinguni. Biblia tunaweza tukaifananisha kama katiba ya mbinguni, lakini ni sauti ya Mungu, lakini ina nguvu za ajabu sana. Ukisoma katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni la ajabu sana, na mojawapo ya maajabu ni kwamba ni sauti ya Mungu, neno la Mungu. Lakini neno la Mungu liko hai, li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali. Hapa ni baadhi ya sifa zinazoeleza neno la Mungu lilivyo. Ndio maana unaweza ukahubiri neno la Mungu likamchoma mtu akaokoka. Ndio maana Biblia mahali pengine Injili ilihubiriwa, watu wakasema, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje? Neno limetuchoma, tutendeje? Neno limetuunguza, tutendeje? Akaambia, mwamini Yesu, iamini Injili na kumwamini Yesu. Tunapaswa kuruhusu neno la Mungu liweze kutusaidia kama chanzo cha imani yetu katika Kristo Yesu. Jambo lingine ninalotaka kuongelea, nataka la muhimu au la maajabu, ni takwimu muhimu za Biblia. Biblia ina takwimu za ajabu sana. Kwanza, kama nilivyosema, Biblia imeandikwa na waandishi zaidi ya 40, makadirio ya zaidi ya watu 40. Lakini ukiisoma katika mtiririko, mimi nimewahi kuisoma Biblia yote mara kadhaa. Ukiisoma Biblia unaweza ukafikiri ni mtu mmoja aliyeiandika kutokana na mfanano wa vitu. Kuna siku nilifundisha kitu kinachoitwa typology ya Biblia. Kuna vitu ambavyo vimesoma katika Agano la Kale unaviona wazi kabisa vinatokea katika Agano Jipya. Na katika somo la leo, Mungu akitupa nafasi, tutaona hilo kitu. Lakini takwimu nyingine ya pili, Biblia imetafsiriwa zaidi ya lugha 1200 duniani. Ni kitabu pekee ambacho kimetafsiriwa mara nyingi sana katika lugha mbalimbali. Biblia yenyewe imetafsiriwa kwa lugha 1200. Kuna kitabu kingine kinafuatafuata hapo kinaitwa Safari ya Msafiri. Kimetafsiriwa pia mara nyingi, lakini Biblia bado inaongoza kutafsiriwa mara nyingi zaidi kwa lugha nyingi zaidi. Na takwimu nyingine ya tatu, Biblia imeandikwa zaidi ya miaka 1600.
Zaidi ya miaka 1600 imeandikwa. Ina maana haikuandikwa kwa mwaka mmoja au kwa mwezi mmoja, imeandikwa kwa muda mrefu na hao watu zaidi ya 40. Lakini kinachoshangaza ni ule mtiririko wa Biblia. Unaweza ukafikiri ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtu mmoja. Maajabu mengine, Biblia imeandikwa na zaidi ya vizazi 40, generations 40. 5, Biblia mwanzoni iliandikwa kwa lugha tatu: Kiebrania, Kigiriki na Kiaramiki. Aramaiki. 6, Biblia imeandikwa kwa kutumia mandhari au mazingira ya mabara matatu. Bara la Afrika, Biblia imehusika kutajwa. Kama unakumbuka, Yesu alikimbiziwa Misri, Afrika, Ulaya na Asia. Biblia imeandikwa kwa kutumia muktadha au mazingira ya mabara hayo matatu. Jambo la saba, takwimu ya saba, Biblia imeandikwa katika mazingira tofauti tofauti kama magerezani, jangwani, ikulu, nyumbani na kadhalika. Biblia imeandikwa na maandishi na waandishi waliokuwa na hadhi tofauti. Wengine walikuwa ni wafalme, madaktari kama Luka, wakulima, wavuvi, wakusanya kodi, mitume kama Paulo na kadhalika. Lingine, takwimu nyingine pia imeandikwa, Biblia imeandikwa katika vipindi au katika hali tofauti tofauti kama amani, mazingira ya amani, furaha, mateso, vifungoni, wakati wa vita, umaskini, uhuru, utumwani. Kwa hiyo Biblia imeandikwa kwa kuzingatia haya mazingira, lakini ukisoma unakuta ina utoshelevu kama imeandikwa na mtu mmoja. Na tuseme imeandikwa na mmoja kwa maana ya Roho Mtakatifu aliyeisimamia, aliyesema ndani ya vichwa vya hao waandishi zaidi ya 40 ambao walikuwa na hadhi tofauti. Lakini takwimu nyingine za kibiblia, mojawapo ya takwimu muhimu ni kama ifuatavyo. Idadi ya vitabu vya Biblia kama nilivyosema ni 66, kwa maana ya Agano la Kale 36 kwa 27 vya Agano Jipya. Biblia ina sura yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ina sura 1189. Biblia ina aya 31,101. Biblia ina jumla ya maneno 787,137. Biblia ina herufi zinazokadiriwa kufikia 3,566,480. Idadi ya ahadi zilizotolewa katika Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Biblia imejaa ahadi. Mungu ametuahidi vitu vingi sana. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia imejaa ahadi 1260. Biblia ina sheria 6,468,000. Biblia ina utabiri zaidi ya 8,000. Tutajadili mambo ya utabiri na mambo ya nabii, jinsi walivyomtabiri Yesu. Tutaeleza kwa kirefu baadaye. Lakini kuna Biblia imejaa utabiri zaidi ya tabiri 8,000. Biblia ina unabii uliotimia wa aya 3268. Biblia ina jumla ya maswali yaliyoulizwa tangu mwanzo mpaka Ufunuo, maswali yaliyoulizwa 3294. Katika Biblia kuna jina refu zaidi kuliko jina lingine lolote, linaitwa Maher-Shalal-Hash-Baz. Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza.
Hapo tunapata Isaya alikuwa na watoto watatu, na Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza anatajwa mtoto mmojawapo wa Isaya katika wale watatu, anaitwa Maher-shalal-hash-baz. Unaweza ukafikiri lugha fulani hivi, lakini sijakutafutia jina fupi kuliko, lakini nataka nikupe katika Biblia mstari mrefu kuliko mistari yote kwenye Biblia. Esta sura ya 8 mstari wa 9 ni mstari mrefu kuliko mistari yote katika Biblia. Mstari huu una maneno 78. Hakuna mstari mrefu kwenye Biblia kama huu. Una maneno 78. Lakini mstari huu una A, B, C, A, E, I, O, U. Zote zipo. Zile ilabu zipo. Na mstari huu una herufi 26 za Kiswahili kati ya 24. Zile A, E, I, O, U, A, B, C, D ziko 23 kati ya 24. Inayokosekana ni C, C ndio inayokosekana, lakini zote zipo. Mstari huu una maneno 78 kama nilivyosema, lakini Biblia ina mstari mfupi kuliko yote katika Agano la Kale. Mstari mfupi kuliko yote katika Agano la Kale uko kwenye Kutoka sura ya 20 mstari wa 18. Neno moja tu, ni neno moja tu, mstari ambao una neno moja, usiue. Najua kuna usizini. Usizini ni mstari unajitegemea, lakini silabi zake ni chache, ni nyingi kuliko usiue. Kwa hiyo usiue ndiyo mstari mfupi, una silabi chache, 1, 2, 3, 4, 5, una silabi 5, wakati usiibe ina silabi 6. Kwa hiyo mstari mfupi kwenye Biblia ni Kutoka sura ya 20 mstari wa 18. Mstari mfupi kuliko yote katika Biblia. Sasa mimi hapa nimeweka mitatu, utaainisha mwenyewe. Katika Agano Jipya nimeweka mistari mitatu. Wa kwanza ni Yohana 11:32. Una maneno matatu. Yesu akalia machozi. Kwenye Biblia ya Kiswahili ndio mstari mfupi. Jesus wept. Una maneno mawili. Kwenye Kiswahili yako matatu. Yesu akalia machozi. Una silabi 9, una herufi 17. Una irabu zote. Mstari mwingine ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Una maneno matatu. Furahini siku zote. Mstari huu una silabi 8, una herufi 16. Irabu zote zipo. Mstari mwingine wa tatu ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Una maneno matatu. Ombeni bila kukoma. Una silabi 8, una herufi 16, una irabu zote. Kwa hiyo utachanganua hapo, utaona mstari mfupi katika Agano la Kale, Agano Jipya ni upi. Kwenye Agano Jipya ni rahisi, Agano la Kale ni rahisi kuupata. Lakini Biblia ni ajabu. Vitabu vya katikati mwa Biblia ni Mika na Nahumu. Vitabu viwili. Biblia hivi vitabu ndio vilivyoigawa Biblia katikati. Mika na Nahumu ndivyo vitabu vya katikati. Sura ya katikati mwa Biblia ni Zaburi ya 117. Hii ndio sura ya katikati. Sura fupi kwa idadi ya maneno ni Zaburi ya 117. Ndio sura fupi kuliko zote. Kitabu kirefu zaidi ni Biblia, kina sura 150. Kitabu kifupi zaidi kwa idadi ya maneno ni Yohana wa 3. Ndio kitabu kifupi zaidi. Sura ndefu zaidi ni Zaburi ya 119, una aya 176. Biblia ya Kiswahili ina idadi ya maneno. Biblia ya Kiswahili idadi ya maneno, idadi ya neno Mungu lipo mara 3358. Idadi ya maneno Bwana katika Biblia ya Kiswahili imetokea mara 7736. Main character kwenye Biblia yote ni Yesu Kristo. Mhusika mkuu kwenye Biblia ni Yesu Kristo aliyetajwa tangu Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 hadi Ufunuo. Yesu ametajwa. Ametajwa inawezekana kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye Biblia ukimtoa Yesu hakuna main character mwingine. Mitume, manabii, wakina nani wote walikuwepo wakitabiri na kumtaja Yesu na kumthibitisha Yesu. Na mimi niko hapa kuisema historia ya ajabu ya Biblia, kumthibitisha Yesu kama mhusika mkuu wa Biblia, kama main character wa mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Hakuna kitabu cha kujivunia zaidi ya Biblia. Biblia ni ya pekee. Yesu ametabiriwa katika Biblia hii zaidi ya mara 330 zaidi. Inategemea wakati mwingine tafsiri na lugha zilizotumika, lakini Biblia nyingi, wataalamu wengi katika utafiti wanaonesha kwamba Yesu tangu Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, mpaka Mika, Agano la Kale, vitabu 36 vimemtabiri Yesu na unabii huo kutimia katika Agano Jipya zaidi ya mara 336. Hii inathibitisha kwamba kweli main character katika Biblia ni Yesu. Hakuna kitabu ambacho kinaweza kikamtaja mtume wake kwa viwango hivi. Ni Biblia peke yake. Kwa hiyo Biblia ina maagano mengi kama tutakavyoona baadaye, lakini inaungana kwenye kumtabiri Yesu na utabiri huo kuthibitika katika Agano Jipya. Kwa hiyo Yesu Masihi ametabiriwa mara zaidi ya 330 kama nilivyosema katika Agano la Kale, kuanzia Mwanzo hadi Malaki. Huu ni unabii unaomhusu Masihi, na sisi wa Kristo tunaamini umetimizwa kwa Yesu Kristo. Ingawaje Wayahudi hawaamini hivyo. Baadhi ya Wayahudi wanaamini kwamba huyu Yesu wetu sio mwenyewe, wanamsubiri Yesu wao. Ndiyo maana Wayahudi wako pembeni. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 11 kitakupa siri nzito jinsi Wayahudi walivyomkataa Yesu, na Yesu akabadilisha gia angani akawageukia mataifa, kama tunavyosoma katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20. Anawaambia wanafunzi sasa, msiende kwa Wayahudi peke yake, bali enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa mataifa yote, ili kila anayeamini na kumfundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Yesu Kristo huyu ndiye Masihi. Nilitaka nikupitishe katika nabii hizo zilizotabiriwa kumhusu Yesu. Nataka kufafanua kwamba yako makundi matatu ambayo naweza kuyathibitisha unabii uliotolewa na Yesu zaidi ya 330. Unabii umetolewa katika Biblia katika makundi matatu. Kundi la kwanza, unabii katika Biblia umetolewa kumhusu Yesu. Ni unabii wa moja kwa moja, unabii wa wazi kabisa. Anatajwa, unatajwa na unajua ni Yesu ndiye aliyetajwa. Nitasoma maandiko, nitataja maandiko kama matano sita hivi. Kwanza, Yesu ametajwa wazi wazi katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 anaposema uzao wa mwanamke utamponda kisigino. Na hii ni ahadi ya Masihi kwamba atakapokuja atamponda uzao wa shetani kichwa, Na uzao wa shetani utamponda kisigino. Isaya 7:14. Huu ni utabiri wa wazi wazi kuzaliwa kwa Yesu na Bikira Mariamu na kuitwa Imanueli. Huu ni wazi wazi kabisa. Tunauona katika Isaya 7:14 na tunauona unabii huu umetimia katika Mathayo sura ya kwanza kwamba atazaliwa mtoto na utamwita jina lake Imanueli, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ni Mungu pamoja nasi. Isaya 53, utabiri juu ya mateso na kifo chake. Isaya 53. Na tunaona unabii ulivyotokea katika Agano Jipya. Zaburi ya 22, tunasoma habari za kusulubiwa kwa Bwana Yesu. Ni unabii wa aina hii, unabii wa namna hii ambao uko wazi namna hii, uko zaidi ya 100. Umetabiriwa wazi wazi zaidi ya 100. Mimi nimetoa tu hivi vipengele, hii mistari mitano, sita, mitano, lakini unabii wa wazi wazi kama huu uko wa zaidi ya 100. Kundi la pili la unabii ambao uko wazi katika Biblia ni unabii wa mfanano, typology. Typology ni unabii au ni tukio lililotajwa katika Agano Jipya la Kale na likajitokeza vile vile katika Agano Jipya. Huo ni unabii wa mfanano unaitwa typology. Biblia ina typology yake kwa matukio ya kihistoria yaliyotajwa kwenye Biblia na yakajitokeza vile vile katika Agano Jipya. Ngoja nikupe mifano michache, lakini typology hizi ziko nyingi kuthibitisha kwamba Biblia inamsema Yesu tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa mfano, Ibrahimu alipomtoa mwana wake pekee Isaka kuwa sadaka, inafanana kabisa na Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Inafanana kabisa. Ibrahimu alimtoa mwana wake wa pekee na Mungu anamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Mfanano huo tunaita ni typology, ni unabii aina ya typology. Mfanano mwingine au typology nyingine ambayo inaeleweka kwa urahisi ni Musa alipotengeneza nyoka wa shaba kule jangwani. Baada ya wana Israeli kufanya dhambi na kumchukiza Mungu, Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba. Lakini walipotubu akatengeneza, akaachia nyoka wa moto. Walipotubu na ile adhabu ya nyoka wa moto, Musa akaambiwa dawa yao watengenezee fimbo ya shaba, nyoka wa shaba, ili kila atakayemtazama basi atapona. Typology hiyo. Na imejitokeza katika Yohana sura ya 3 kwamba kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu alivyoinuliwa. Typology. Sasa unabii wa namna hiyo wa mfanano tunaita ni nabii ambao ni typology. Na nabii za namna hiyo ziko nyingi. Hilo ni kundi la tatu. Soma vizuri katika Warumi sura ya 5 pia. Kuna Adamu wa kwanza, lakini kuna Adamu wa pili. Isaka alikuwa karibu kutolewa sadaka. Yusufu aliyesalitiwa kisha akaokoa wengi. Tunamwona Yesu pia alisalitiwa na ndugu zake, lakini ameokoa wengi. Nyoka wa shaba kama nilivyosema. Hii huongeza idadi ya kiasi kikubwa sana cha unabii wa Bwana Yesu. Kundi la tatu na la mwisho la unabii wa Bwana Yesu katika Biblia ni unabii wa kivuli au ishara. Mfumo wa sadaka ni unabii wa kivuli na ishara. Ukuhani wa Melkizedeki, ukiusoma huu ukuhani wake katika Mwanzo utashangaa, lakini ni ukuhani wa Melkizedeki unamsema ukuhani wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ukuhani wa Melkizedeki ni ukuhani wa ishara inayoashiria Yesu, unayoashiria kivuli. Hema na hekalu, sikukuu za Israeli, haya yote huelezea kuwa Kristo, humwelezea Kristo kwa ishara. Ni muhimu kuiamini Biblia ambayo ni ajabu, inayomsema Yesu aliye Mwokozi, aliyeletwa kutimiza mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu. Nataka nikupe orodha ya nabii 25. Nataka nikupe nabii 25 zilizotolewa kwenye Biblia za wazi, sio typology tena. Nabii za wazi zilivyotabiriwa Agano la Kale na zilivyotimizwa Agano Jipya. Naomba niende haraka ili niweze kwenda na muda vizuri. Hapa kuna orodha ya nabii 25 muhimu kutoka Mwanzo hadi Malaki, na jinsi nabii hivyo zilivyotimizwa kwa Yesu Kristo. Hapa tumeweka mtiririko. Kwa kifupi nitasoma na baadhi nitaweza kuelezea. Na katika nabii hizo tuanze. Kwanza, uzao wa mwanamke. Unabii ulitolewa katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mwanzo yanasema, nami nimeweka unabii kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utakuponda kisigino. Huo ni unabii wa uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo. Utimilifu wake Wagalatia 4:4, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Anasema, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwana wake ambaye alizaliwa na mwanamke, alizaliwa chini ya sheria. Unabii huo ulitimia. Huo unabii wa kwanza. Unabii wa pili ambao ulitimiwa, Yesu alizaliwa katika ukoo wa Ibrahimu. Unabii umetolewa katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamii zote za dunia watabarikiwa. Huu ni unabii ambao Yesu alitabiriwa kwamba yeye atatokana na ukoo wa Ibrahimu. Utimilifu wake Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Unabii umetimia. Unabii wa tatu ambao umetimia, Yesu atatoka katika ukoo wa Isaka. Yesu atatoka katika ukoo wa Isaka. Imetabiriwa katika Mwanzo sura ya 17 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Baada yake. Agano la milele. Ukija kusikia agano la milele ni ya Yesu. Agano la kale hili tunalolijua Mwanzo mpaka Malaki halikuwa la milele. Agano la milele lilikuwa ni la muda. Agano la milele ni agano la Yesu Kristo, agano la neema. Utimilifu wake Luka 3:34. Wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Tera, wa Nahori. Unabii umetimia. Unabii wa nne, Yesu atatoka katika ukoo wa Yakobo. Yesu atatoka katika ukoo wa Yakobo, ilitabiriwa hivyo. Hesabu 24:17. Hesabu 24:17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipinga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Tunaona unabii ulitolewa kwamba Yesu atatoka katika ukoo wa Yakobo. Utimilifu wake Mathayo 2:3, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Tunaona unabii umetimia. 7, Yesu atatoka katika kabila la Yuda. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala kufanya sheria kati ya miguu yake.
Miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Huu ni wanabii wa Yesu moja kwa moja, moja kwa moja. Una utimilifu wake Waebrania 7:14. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Wakiwa na dakika chache. 6, Yesu atakuwa mrithi wa kiti cha Daudi. Ilitabiriwa hivyo kwamba Yesu atakuwa mmiliki wa kiti cha Daudi. Imetabiriwa katika Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12. Nawe siku zako zitakapotimia utalala na baba zako, nitainua uzao wako nyuma yako atakayetoka. Nitainua uzao nyuma yako atakayetoka. Unaona inatajwa kwa mtu mmoja, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wako. Yeye ufalme wake, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Utimilifu wake Luka 1:32. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Nadhani unapata picha kwamba Yesu ndiye aliyetajwa katika Biblia yote. 7, Yesu alizaliwa Bethlehemu. Tunasoma katika Mika sura ya 5 mstari wa 2. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atainuka mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Huyo ni Yesu alitabiriwa kuzaliwa Bethlehemu. Utimilifu wake Mathayo 2:1. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi? Tunaona unabii umetimia. Unabii wa 8 katika 25. Yesu alizaliwa na bikira. Isaya 7:14 anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye watamuita jina lake Imanueli. Utimilifu wake wa huo nabii Mathayo 1:22. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii kusema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Namba 9, Yesu kuitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, kama maandiko tulivyosoma hapo katika Isaya sura ya 7 mstari wa 14 na unabii wake kutimia katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 22, tazama bikira atachukua mimba, nawe utamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Yesu ni Mungu pamoja na sisi wanadamu, sio pamoja na mifugo, sio pamoja na miti, na wanadamu. Ndio maana yuko ndani yetu, yuko katikati yetu kutusaidia na kutupigania. Namba 10, Yesu alitabiriwa kwamba atatanguliwa na mjumbe Yohana Mbatizaji. Isaya 43, Isaya sura ya 40 mstari wa 3. Sikiza, ni sauti ya mtu aliaye, sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Na Malaki sura ya 3 mstari wa 1 unabii unarudiwa. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni, Anakuja, asema Bwana wa majeshi. Utimilifu wake Mathayo sura ya 3 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Unabii wa 11 kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Bwana, ndiye aliyetajwa Biblia yote. Namba 11, Yesu atakuwa nuru kwa mataifa. Isaya 9:1. Isaya sura ya 9 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Huo ulikuwa unabii namba 11. Utimilifu wake Mathayo sura ya 4 mstari wa 13. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, nchi njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Hakuna kitabu duniani ambacho kinaeleza utimilifu wa nabii wake, wa kiongozi wake kama Biblia. Haupo, haupo, mtu asikudanganye. Na hii inadhihirisha kwamba Yesu ndio mpango kamili pekee wa kumwokoa mwanadamu. Ukimkosa Yesu umekosa kila kitu. Eneo, ngoja niendelee. Namba 12. Yesu alitabiriwa habari njema. Alitabiriwa kuhubiri habari njema. Ole wao wanaohubiri habari mbaya kwenye Biblia. Yesu alitabiriwa kuhubiri habari njema, na sisi watumishi wa Mungu tumeitwa kuhubiri habari njema, sio kuhubiri misiba, sio kuhubiri uovu, sio kuhubiri kwamba tuna vifungo, tuna laana, tuna dhambi. Sawa, hayo tunajua. Tunatakiwa tuhubiriwe habari njema kwamba pamoja na hayo yote yuko mwanaume Yesu anayetutoa katika hivyo vifungo. Naipenda hiyo. Isaya 61:1 anasema hivi, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema, habari njema, habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana cha Mungu wetu, kufanya kuwafariji wote waliao. Kuwafariji, sio kuwahubiria sheria na kuwafanya watu wajisikie uchungu na hofu. Acha hiyo. Hubiri habari njema. Kama huna habari njema, nyamaza badala ya kulipotosha kanisa. Ikatimia katika Yohana sura ya Luka sura ya 4 mstari wa 18. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Usiwaambie watu wa kwenye vifungo, watangazie kwamba wamefunguliwa. Ndiyo maana ya kazi ya msalaba. Usiwaambie mko kwenye vifungo, nyewe sijui vitovu vimefanyaje. Huo ni uzushi. Yesu amekuja kututangazia kwamba tumefunguliwa. Na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akakirudisha, akamrudishia watumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Hiyo ni namba 12. Namba 13, Yesu atafanya miujiza. Ilitabiriwa hivyo katika Isaya 35 mstari wa 5 na wa 6. Ukatimia katika Mathayo 11 40 11:4. Hiyo ni namba 13. 14, Yesu alitabiriwa kwamba atakataliwa na watu wake. Watu wake mwenyewe alitabiriwa kwamba watamkataa. Isaya 53 mstari wa 3 kwamba watu wake watamkataa, na ikatimia katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Namba 15, Yesu alitabiriwa kwamba atasalitiwa kwa fedha 30, vipande 30. Tunasoma katika Zakaria sura ya 11 mstari wa 12 na hadi wa 13. Ikatokea katika Mathayo 26:14. Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, nini mtakachonipa nipate kumsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Unabii ukatokea. Namba 16, Yesu fedha zilizotumika kumuuza zikanunulia shamba. Unabii ulitolewa katika Zakaria sura ya 11 mstari wa 13, na unabii ukatimia katika Mathayo sura 27 mstari wa 6. Namba 17, Yesu atanyamaza mbele ya washtaki wake, hakufungua kinywa. Isaya 53:7, na unabii ukatimia katika Mathayo 27:12. Namba 18, Yesu atapigwa na kudharauliwa. Tunasoma katika Isaya 50 mstari wa 6 na unabii ukatimia katika Mathayo sura 26:67. 19, Yesu alisulubiwa, mikono na miguu ikatobolewa. Tunasoma hizo katika Zaburi ya 22 mstari wa 16 na unabii ukatimia katika Yohana sura ya 20 25 hadi 27. Nakupa assignment ukasome ndugu yangu. Ziko 25. 20, Yesu ngao yake nguo zake zitagawanywa kwa kura. Unakumbuka watu waligawana kwa kura. Zaburi ya 22:18 ikatimia katika Yohana 19:23 na hadi 24. 21, Yesu atahesabiwa pamoja na wakosaji. Isaya 53:12 ikatimia katika Luka 23:32 na 33. 22, Yesu ataombea watesi wake. Dua nzuri. Isaya 53:12 ikatokea katika Luka 23:34. 23, Yesu hakuna mfupa wake utakaovunjika. Ilitabiriwa katika Kutoka 12:46 na Zaburi ya 34:20 na Yohana 19:33 hadi 36 ikatumia. Na 24, Yesu atazikwa kaburini mwa tajiri. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kimaskini, lakini kazikwa katika kaburi la tajiri. Ni hatari sana. Haya ni Isaya 53:9 ikatimia katika Isaya Mathayo 27:57 hadi 60. Mwisho Yesu ataona ufufuo, ataona, hataoza kaburini, lakini atafufuka. Tunasoma maneno hayo katika Zaburi ya 16:10, ukatumia katika Matendo ya Mitume 2:31, Luka 24:6. Hayo, huu ndio unabii ambao mwanaume Yesu Kristo ambaye alitabiriwa na utabiri huo ukatimia. Nimekuthibitishia kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Mimi zamani nilikuwa sio Mkristo, lakini Mungu kanipa neema. Mimi ni Mkristo, na sio Mkristo tu, ni Mkristo ninayempenda Yesu, niliyookoka. Ninampenda sana Yesu, huyu mwanaume aliyetajwa Biblia yote, ninampenda. Na natamani siku moja nikamuone, nikakae naye, nikampongeze, nikamshukuru kwa kazi njema aliyoifanya. Najua mwili wangu unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, nikimtazama na kumtegemea humu. Natamani ndugu zangu wangemfahamu huyu Yesu, Wamtambue huyu Yesu. Natamani Watanzania wampate huyu Yesu wa mwanaume wa ajabu tofauti. Acha dini yako pembeni, acha mila zako pembeni, acha mipango yako pembeni. Huyu ni wa kuaminiwa, huyu ni wa kutegemewa. Huyu ametajwa mpaka kwenye Qur'ani kwamba hakika Nabii Isa ni dalili ya kiyama, msitilie shaka, yeye ndiye njia itakayonyoka. Na tunaamini hata kwenye Uislamu kwamba atakayekuja kuhukumu dunia hii ni Yesu Kristo. Na kama ndiye atakayekuja kuhukumu, usifikiri atahukumu kwa sera za Chadema, usifikiri atahukumu kwa sera za CCM, usifikiri atahukumu kwa sera na itikadi nyingine, kwa sera zake za wokovu. Kila atakayemwamini ataokoka. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Yesu ni Bwana. Barikiwa, mwamini Yesu leo nawe utaokoka katika jina la Yesu. Amen.